Usiache kuhudhuria mahakamani, usigairi kesi, usibadilishe kesi, usifute kesi hadi Mungu amekufanyia haki. Moja ya kitu kitakachomwonyesha Mungu kama uko serious na hiyo kesi ambayo umekuwa ukiipeleka kwake mara kwa mara ni wewe kuhudhuria kwake bila kuchoka, bila kukata tamaa, bila kugairi kusema kwa kuwa nimeomba jana, nimeomba juzi, hajajibu, basi siombi tena. Mungu wetu sio dhalimu. Usiache hadi amefanya. Onyesha kama uko serious mbele zake. Usiache mpaka amekufanyia haki. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maombi ni siku zote, marufuku kukata tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye akasema kwa muda alikataa. Kwa muda alifanya, alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu. Mstari wa 7 anasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na Mungu je, kama yule kadhi dhalimu tu alimpatia haki yule mwanamke mjane, na kilichomfanya ampatie haki yule mwanamke mjane, kwa sababu yule mwanamke mjane hakwenda siku moja alafu akagairi, hakwenda asubuhi, hakwenda mwezi uliopita alafu akasema ah, kwa kuwa hajanipa nitaenda labda mwezi ujao, ah, kwa kuwa hajanipa labda nitafuta hii kesi. No, alimwendea kila siku, kila siku akisema nifanyie haki, nifanyie haki, kila siku. Kilichomfanya pamoja na udhalimu wake, pamoja na kutokujali kwake watu, akasema nitampatia, nitampa haki, ili tu asije akanichosha kwa kunijia daima. Je, si zaidi Mungu? Si zaidi Mungu? Umeomba mwaka jana hajajibu, omba mwaka huu. Umeomba mwaka juzi hajajibu, omba tena. Umeomba asubuhi hajajibu, omba mchana. Umeomba mchana hajajibu, omba usiku. Umeona maombi ya funga, omba. Tenga siku, hata siku nzima, shinda hapo, mwambie Mungu ninamaanisha hii kesi siiachii hadi umejibu. Moja ya kitu ambacho kitamuonyesha Mungu uko serious ni hicho, ni hicho. Hajajibu, endelea na hiyo hiyo kesi. Usiseme labda ngoja nibadilishe, labda hii sio mapenzi yake. No, ameandika ombeni lolote mtakalo, ombeni lolote. Omba hadi amekufanyia haki, omba hadi amekufanyia haki. Usigairi hadi Mungu amekutendea haki. Usiache kuomba hadi Mungu amekutendea haki. Anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Haki tayari unayo, ulichokosa tu ni bidii. Ulichokosa tu ni hiyo bidii na huko kukata tamaa, kwa kuwa unaona hujatendewa sasa hivi, unasema ah, maybe asikii, maybe no. Omba tena, omba tena, maanisha kwake. Mungu wetu sio dhalimu, atakutendea haki. Onyesha tu serious kwenye hiyo kesi ambayo umekuwa ukipeleka kwake mara kwa mara. Mungu akubariki sana. Shalom.